Bodi ya kudhibiti filamu katika ukanda wa Pwani sasa inaitaka idara ya polisi katika kaunti ya Kilifi kufanya msako na kuwanasa wenye kuonyesha filamu chafu katika vituo vyote vya utazamaji filamu kaunti hiyo.
Kulingana na msimamizi mkuu wa bodi hiyo eneo la Pwani, Bonventure Kioko, hatua hiyo imejiri baada ya kubainika kwamba asilimia kubwa ya watoto hutumia muda mwingi kutazama filamu badala ya kusoma.
Na Mzomola Wanja anatueleza kuhusiana na wasiwasi huo wa filamu hizo chafu Kilifi.
Zungumza nayo hivi sasa niko katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo bodi ya udhibiti wa filamu nchini katika ukanda wa Pwani imeitaka idara ya polisi katika kaunti ya Kilifi kuhakikisha kwamba inafanya msako ili kuhakikisha kwamba hakuna filamu chafu zinazoendeshwa katika kaunti hii ya Kilifi.
Naomba polisi wote wa kaunti na wale wa national government wahakikishe kwamba wamezuru vibanda vyote vya video katika eneo la Kilifi ili kukagua kwamba hakuna mtoto yeyote ambaye anapaswa kuwa shuleni lakini muda wake anaharibu kwa zile kumbi za sinema. Watoto wasionyeshwe sinema potofu, wasishirikishwe kwa kuunda sinema potofu, na pia wasiweze kupata zile dhana mbaya ambazo zinapotosha katika maisha yao. Kwa hivyo kama board tunakagua sinema na kuipa ule umri wa watu kuiona.
Kulingana na bodi hiyo basi ni kwamba baadhi ya wanafunzi katika kaunti ya Kilifi wameshiriki filamu hata zaidi badala ya kwenda shuleni, hivyo basi kutatiza masomo katika eneo hili.
Tumepata tahadhari kwamba watoto wengi katika eneo la Kilifi, Malindi hawaendi shule na wanashiriki kwa kwenda kuona sinema kwa video na kumbi zingine ambazo ziko katika maeneo yale. Na ningependa kutoa tahadhari kwa wenye kudhibiti zile vyumba vya kuonyesha sinema ya kwamba serikali imewekeza pesa mingi sana kuimarisha elimu hapa nchini, na wewe kama mwenye ukumbi wa sinema upasi kukubali mtoto yeyote akuje kuharibu wakati wote mchana mzima kwa ukumbi wa sinema wakati anapaswa kuwa shuleni. Kwa hivyo ninatoa tahadhari kwa wenye kumbi za sinema zote wahakikishe kwamba watoto walio umri wa chini ya miaka 18 wasipatikane pale wakati wa shule. Lazima pia uweke kibali pale cha kuonyesha kwamba umepewa leseni ya kuonyesha sinema.
Naam, kutoka hapa kwangu basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti. Kwako studio.